السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. سبحانك اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. ثم الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، بعد يكمشكور الحق سبحانه وتعالى، vile vile baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika kuendeleza moja ya mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza, nalo si jambo lingine isipokuwa ni huku kukusanyikana kwetu kwa ajili ya ibada ya sala ya Ijumaa. Kwa uzito wa ibada hii, kwa uzito wa sala hii, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefikia kutujulisha ya kwamba yoyote atakayewacha Ijumaa tatu tahawunan biha, kuzidharau tu, Ijumaa ya kwanza imepita hakuenda kuswali, Ijumaa ya pili vile vile, Ijumaa ya tatu, Mtume asema taba Allahu ala qalbihi, Mwenyezi Mungu humpiga muhuri mtu huyo katika moyo wake. Baada ya kupigwa muhuri huo, ndiyo sasa utamuona ni mja ambaye hajali, ni mja ambaye hana wasiwasi. Ijumaa yampita yuko wala hawezi kupatikana. Ni nini yote? Ni kwa sababu amepigwa muhuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ametolewa katika wale waja wanaotakikana na wanaostahili. Ibada hii ni ibada tukufu, ibada hii ni ibada nzito ambayo ndani yake tumewekewa hizi khutba ili tuweze kukumbushana mambo ambayo ni manufaa kwetu, imma katika dunia ama katika dini. Na katika mambo ambayo leo hii tutakwenda kukumbushana, ndugu zangu, ni kuondoa baadhi ya dhanna na baadhi ya fikra ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atanipa udhuru na atanielewa. Kuna watu wanafanya mambo ambayo sio, wanafanya mambo ambayo hayafai, kisha wakati wanayafanya mambo yale wanajipatia mahope, wanajipatia matumaini ya kuwa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kunielewa. Mwenyezi Mungu yuaona situation ambayo mimi napitia. Mwenyezi Mungu mwenyewe yuafahamu kuwa mimi sina otherwise. Lau kama si hivyo, Mwenyezi Mungu asingeniweka katika situation hii. Lau kama hanielewi, Mwenyezi Mungu asingelinipitisha katika mapito haya mpaka aliponiingiza katika hii situation, mpaka aliponipitisha katika haya mapito, ni kwamba aelewa mimi hivi sasa nina dharura, kwa hiyo hili jambo la haramu mimi naweza kulifanya. Leo tunataka tujaribu kusafisha na kuondosha fikra mfano wa hizi. Ndugu zangu, kwanza kabisa dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo kwamba bunia ala iltimasi al-a'dhari wa qabuliha, ni dini ambayo imejengewa kwa misingi ya kukubali udhuru na misingi ya kutafutiana udhuru, yani kutafutiana sababu za kuelewana na kutolaumiana. Ikitokea mimi nimekualika katika jambo, haukupata kuja katika lile jambo, Uislamu wetu ni dini ambayo yatuelekeza tupeane udhuru. Mimi nijiambie kwamba hakuweza kuja kwa sababu labda ana udhuru fulani, ana udhuru fulani, ana udhuru fulani. Ndio dini yetu. Wewe umeniita katika jambo na kwa sababu moja ama nyingine hukuniona. Dini yetu inavyotuelekeza ni tutafutiane udhuru, tutafutiane sababu za kutolaumiana. Mimi nijiambie bwana fulani amenialika, yule bwana ajiambie ustadhi nimemwalika, sikumuona, yaonekana ana udhuru uliombana mpaka hakuweza kuja katika jambo langu. Na haya maneno ndiyo ambayo kwamba yalisemwa na Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali amepokewa akisema, iltamis li akhika 70 udhra, mtafutie ndugu yako Muislamu udhuru 70, yani mpatie udhuru, mpatie sababu ya kwamba usimuingize kwenye makosa. Leo kulikuwa na jambo hili hakuweza udhuru, kesho kulikuwa na lingine hakuweza, mpe udhuru, kesho kutwa kulikuwa na lingine, wewe mpe udhuru. Imam Ali akwambia mtafutie nyudhuru ngapi hizo? 70. Kumaanisha usiwe mwepesi wa kutaka kumlaumu na kumtia katika hatia. Kwanza jaribu kumtafutia udhuru zitakazomtoa katika lawama na hatia. Maneno kama haya haya ya Sayyidina Ali radhiallahu anhu ndiyo maneno pia yaliyopokewa kutoka kwa mmoja katika kibaru tabi'in ambaye ni al-Imam Muhammad ibn Sirin. Amepokewa akisema, idha balaghaka an akhika shay, kikukufikia wewe kuhusu ndugu yako kitu, umeketi mwenyewe, ghafla habari zimekujilia, kuna mtu fulani wa kusema, kuna mtu fulani wa kuzungumza, kuna mtu fulani ana kadha, wewe mwenyewe ulikuwa hata hujui, habari zikakujilia kwamba mtu fulani yuwasema kitu kadhaa kukuhusu wewe. Huyu Imam Muhammad bin Sirin anakuambia ufanye nini? Anasema faltamis lahu udhra, mtafutie udhuru yule ulioambiwa kuna kitu kuhusu wewe, yeye yuwasema ama yuwafanya, mtafutie udhuru. Kisha anaendelea kusema fa in lam tajid, kama wamtafutia udhuru na haupati, najaribu nimtoe kwenye lawama lakini hatoki, najaribu nsimtie kwenye makosa lakini ndio yoingia, ufanyeje upati? Asema faqul, jiambie hivi, la'alla lahu udhran la a'rifuhu, yawezekana ana udhuru ambao mimi ndo siujui. Hapo ushatafuta udhuru umekosa. Sasa ili usimtie lawamani, watafuta udhuru hupati, mwishowe Anakuelekeza al-Imam, anakwambia sema la'alla lahu udhran la a'rifuhu, labda huyu ana udhuru ambao mimi udhuru huo siujui. Lakini kumtakia udhuru na kumpa udhuru ni muhimu na ni lazima umpe Muislamu mwenzako udhuru. Hivi ndivyo Uislamu wetu ulivyo, hivi ndivyo mafunzo ya dini yanavyotuelekeza. Na hata ukipitia arkanul Islam zile tuzijuazo, arkanul Islami khamsatun, tizama tatu katika hizo tano, katika hizo tano Mwenyezi Mungu ameziwekea udhuru wa waziwazi, mbili ameziwekea udhuru ambao sio wa wazi kama zile tatu za kwanza. Katika zile nguzo tano za Uislamu, nguzo ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, si ndio nguzo ya kwanza? Nguzo hii ya kwanza Mwenyezi Mungu ameiwekea udhuru. Udhuru gani? Ameweka kuna watu ambao wameumbwa hawazungumzi, mabubu. Ataipiga vipi shahada kama mimi na wewe? Ikiwa ili uingie kwenye Uislamu ni lazima useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bubu atazitamka vipi? Ni wazi ya kwamba tayari bubu ashapewa nini yeye? Ashapewa udhuru. Huyu hawezi huyu. Kwa kuwa hawezi, tumtafutie njia, tusimtie kwenye makosa, tusende mwambia wewe ukupiga shahada, ningepigaje na siwezi? Kwa hiyo lazima awekewe njia yake ambayo akiifanya yeye kama bubu yuhesabika ni sawa na mimi na wewe tunaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shahada inayo udhuru kwa wale ambao hawawezi kutamka. Kama ambavyo baada ya shahada huwa twasema nguzo ya pili ni gani? Iqamu salah, shahadatu an la ilaha illa Allah, alafu baada ya hapo iqamu salah, sala kuisimamisha, kumewekwa udhuru. Leo hii mimi na wewe hapa tuko wazima, alhamdulillah. Unapokuwa mzima ni lazima uswali ukiwa umesimama. Wewe si ni mzima? Lazima uswali ukiwa umesimama. Ukiketi, ukilala, swala yako haikubaliwi. Kwa nini? Wewe ni mzima, kuswali kwako ni lazima ufanye nini? Usimame. Lakini je, ambaye ni mgonjwa, ambaye hawezi kusimama, ambaye ana udhuru wamzuilia asisimame, bado dini yamlazimisha, yamwambia hata kama huwezi kusimama lazima usimame. Dini yamwambia hivyo? La, wewe una udhuru. Huyu ambaye hana ataswali kwa kusimama lazima. Wewe kwa kuwa huwezi, waruhusiwa uswali kwa kufanya nini? Kwa kuketi. Ndio dini yetu ya Uislamu, ni dini ambayo yakubali adhar, yakubali udhuru. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia salli qa'iman, sali ukiwa umesimama. Fa in lam tastati', kama huwezi kuswali ukiwa umesimama, fa qa'idan, swali ikiwa umefanya nini? Umeketi. Ikiwa huwezi kuketi, basi lala kwa ubavu. Zote ni nini? Ni kwa sababu Muislamu awe yakubaliwa udhuru uliomfikia. Uislamu ni dini ambayo yakubali udhuru. Lakini pia nenda ukaliangalia jambo la saum. Katika hizo hizo nguzo tano za Uislamu tuna moja pale wa saumu Ramadhan. Mmoja katika sisi ikiwa hana afya ya kuweza kuketi na njaa asubuhi hadi jioni, ni ugonjwa, ni uzee, ni dharura yoyote ile, bado ataambiwa ni lazima ufunge hivyo hivyo. Mimi nikifunga jamaa siwezi, mimi kiasi ifike saa 6 nitaanguka, mimi nife nipoteze fahamu. Watu wakazani, lazima ufunge, lazima ufunge. Yatakuwa kama ya yule sahaba yule aliwaambia wenzake, jamaa, mwili wangu una majeraha na nina janaba, nikigusa maji nitadhurika. Hakuna plan B ambayo naweza jitwahirisha bila kugusa nini? Kugusa maji.
Wale wakamwambia hata kama una majeraha wewe lazima uoge kwa maji ndio uondoe janaba lako. Jamaa, lakini angalieni, siwezi maji. Wakamlazimisha, kuna njia, plan B hapa mambo ni maji. Jamaa akaoga na maji, majeraha yakazidi kumuuma, akafa. Akafa sahaba Mtume. Wakati Mtume yuelezwa, Mtume aliudhika, akawa kataluhu, wao ndio wamemuua mwenzao. Mtume asema kina nani amemuua yule? Wale walomwambia lazima utumie maji ndio waliofanya nini wale? Ndio walomuua. Tumesema kataluhu katalahumullah, Mungu na wao atawapa la kuwapa, wamemuua mwenzao. Kisha Mtume akasema ala saalu idha lam ya'lamu, mbona wasiulize kama kitu hawajui? Kwani wasiulize? Fa innama shifau al-ayyi sual, dawa wasojua ni aulize ndio apate kunini kujua. Wewe hujui halafu wajifanya wajua, hatimaye mwenzako yuafa. Mtume akasema ilikuwa aguse mchanga afanye kadha kadha, kumbe plan B iko, lakini kwa sababu wamemkatalia udhuru mwenzao, ikapelekea mwenzao akapoteza maisha. Mtume na yeye akasema walomuua ni wao. Dini yetu ni dini ambayo yakubali adhar, yakubali nyudhuru, yakubali kutafutiana sababu ili mtu asitiwe katika makosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndo alotufundisha akatwambia, idra'ul hududa bishubuhati, ondoeni haddi kupatikanapo shubha. Mtu ambaye alifanya jambo atakikaniwa apigwe haddi. Amezini, atakaniwa apigwe mboko au mawe. Amelewa, atakaniwa apigwe haddi. Ameiba, atakaniwa afanywe haddi ya kuiba. Ondoeni haddi kupatikanapo shubha. Katika riwaya idra'ul hududa mastata'tum, ukipata sababu ya kuweza kumpa ule mwenzako usimtie katika lawama, mpe. Sio wewe kazi yako ni kutafuta sababu za kuwaingiza watu katika nini? Lawama. Hapana, mtafutie mwenzako sababu, umtoe, umswafishe, usiingie katika kumwona mbaya. Zile nguzo tano za Uislamu zatujulisha kwamba udhuru uko. Ama unapokwenda katika zaka sasa, wa itau zaka, na unapokwenda katika kuhija al-Kaaba, utapata kwamba ni wazi udhuru huko kutoa zaka. Mimi na wewe tushawahi kuambiwa kuwa taandikiwa dhambi ya kuja kutoa zaka. Kwa nini hatuandikiwi dhambi? Kwa sababu zaka ni pale tutakapokuwa na mali, tena mali yenyewe itimize masharti yale tulioelezwa. Mali huna au unayo haijatimiza masharti, dini imekupa udhuru wewe. Wewe huwezi kutoa zaka, kwako hicho kitu hakuna mpaka siku utakapokuwa nacho. Kwenda hija, twawaona wanaokwenda haji kila mwaka. Yuko mtu alikwambia wewe wapata dhambi kwa sababu huja kwenda wapi? Huja kwenda hija? La, kwa sababu gani? Kwa sababu maneno mbele amekwambia man istataa ilaihi sabila. Wewe unao uwezo wa kwenda huko Maka, mimi uwezo sijapata, uwezo mimi sina. Wewe huko katika lawama, tumekupa udhuru, wewe huna uwezo. Siku ukiwa nao usiende, hatukupe udhuru, tutakuandikia umefanya makosa, tutakuandikia wewe, lakini kwa sasa huna udhuru, umepewa na dini yetu ya Uislamu. Hivi ndivyo dini inavyotupeleka ndugu zangu. Na ukienda katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafunzo haya ndiyo utakwenda kuyaona mengi yanayotuelekeza dini yetu ni dini ambayo imejengewa juu ya misingi ya kupeana udhuru na kukubaliana udhuru. Wewe usijiwekee kwamba ukiona jambo lazima uone watu wote. Utaalika watu 100, wamekuja watu 70, ndio riziki ulojaliwa. Usianze hawa watu ambao hawakuwahi, kila unayekutana naye mshajenga uadui. Mimi namwalika kuja bana, rafiki gani? Mimi namwalika, nampelekea kadi, hakuja. Mpe udhuru ndugu yako Muislamu, wajua alipatwa na nini siku ile. Na ikiwa huna udhuru wa kumpa, tulishaambiwa na al-Imam Muhammad bin Sirin, sema labda ana udhuru ambao mimi udhuru huo ndo siujui, lakini udhuru naamini anao.
Sasa Qur'ani yatuelekeza katika jambo hili hili ya kwamba udhuru upo. Nenda ukakisome kisa cha Nabii Musa alayhi salam alipokuwa pamoja na Khidri katika safari yao. Musa alipomuomba Khidri, naomba nisuhubiane na wewe nikufuate, akamwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, je, waniruhusu nikufuate ili huko njiani njiani unifundishe uongofu uliopewa na Allah, uliofunzwa na Allah, naomba na mimi mfuatane na wewe. Bwana akamwambia Nabii Musa, mimi sikatai, waweza kufuatana na mimi, lakini hutoweza kusubiri. Mimi sometimes kuna mambo nafanya shangaza shangaza, hutoweza. Musa akasisitiza, nitaweza. Huwezi. Nitaweza mimi, naomba. Akamwambia basi nina sharti moja, ikiwa tuko safarini usiniulize chochote nitakachofanya mpaka mimi mwenyewe nitakapokuambia, mbona nilifanya hivi tulipokuwa pale, mbona tulipokuwa mahali fulani nilifanya hivi, tulipokuwa mahali fulani nilifanya hivi, mimi mwenyewe nitakueleza, wewe usiniulize. Nabii Musa akamwambia sawa, sharti limekubaliwa. Safari kaanza. Kidogo wameabiri kiboti cha watu ndani ya maji. Nabii Musa muona ule bwana aanza kutoa masilaha yake, aanza kulitoboa lile jahazi la watu baharini, kwenye maji, katikati huko. Ukianza kutoboa wamaanisha nini kwa sisi tulioko ndani ya jahazi pale? Kama hutaki liingie maji tughariki tufe ndani ya maji. Nabii Musa akashindwa kuvumilia, mbona watoboa jahazi la watu? Amwambia akharaqtaha litughriqa ahlaha, watoboa jahazi wenyewe waghariki. Bwana akamwambia Musa, nilikwambiaje my friend? Si nilikwambia tukiwa pamoja usiniulize nitakachokifanya mpaka mwenyewe nitakapo kueleza haya imekuwaje. Nabii Musa akaomba udhuru, akamwambia yule bwana, la tuakhidhni bima nasit, usinipatilize kwa nilichosahau, nimesahau, naomba samahani, usinipatilize ukaivunja safari, nimesahau. Wala turhiqni min amri usra. Aomba yule bwana amuelewe, asikate safari. Nimejisahau ndugu yangu, usitokuuliza tena. Udhuru kakubaliwa. Qur'ani yatuelekeza kwamba udhuru wafanywa nini? Wakubaliwa. Amejieleza kwamba amesahau, na umeona amesahau kweli, kubalia udhuru. Bwana akamwambia twende, wakaendelea mbele. Wakifika mbele mara kidogo, Nabii Allah Musa muona ule bwana afanya mambo mengine kabisa ya kushangaza zaidi. Memuita kijana pale, hebu njoo baba. Kijana akifika, bwana amemshika muua. Hapana, utaua vipi? Nabii Musa subra ikamuisha hapo hapo, anamwambia aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, wewe wajiulia tu nafsi safi bila kosa la kuiua. Ha, mtoto wake amekufanya nini mpaka umuue? Bwana akamwambia Nabii Musa, Musa, mimi nakwambiaje, huwezi, usiniulize tukifuatana. Nabii Musa akaomba udhuru tena kwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Akamwambia in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, nikikuuliza tena kitu kingine mbeleni baada ya hizi round mbili, mimi mwenyewe nitakuwa sikulaumu tena, usisuhubiane na mimi. Hizi mbili nisamehe, ile ya kwanza na kuomba na hii ya pili pia nisamehe, nipe udhuru. Nikikuuliza chingine basi itakuwa mimi yani hata ukivunja safari siwezi kukulaumu tena. Bwana akamwambia sawa. Sheikh mwenye Musa anambia kad balaghta min ladunni udhra, itakuwa sina tena udhuru wa kutoa. Wakifika mbele huko wakapata kijiji cha watu, wasikia kiu nini, wakaomba wasaidiwe ngaa maji, chakula. Wenye kijiji wakakataa, hatutaki. Nabii Musa uko na ule bwana, wamenyimwa chakula, maji, wako mahali kando. Ule bwana akaangalia kaona ukuta kama kidogo ataka kuanguka hivi, unilemea. Akamwambia Nabii Musa, tutoe vifaa vyetu, tutafute namna namna, tuingie kazini, tujenge ukuta. Nabii Musa akafuata ukuta akaujenga, akausimamisha. Kimaliza Nabii Musa akaingilia kabla kuelezwa Kwa nini ninakwambia huu ukuta sisi tufanye nini? Tuujenge. Yeye mwenyewe akaingilia, twajenga ukuta, watu wanatunyima chakula. Eri basi tungeliwaambia ili tuwajenge ukuta, tupeni chakula. Sasa wao watunyime, alafu sisi ukuta tujenge. Wale bwana wakamwambia, ha, sasa Musa hapa bwana, safari yangu mimi na wewe itaisha. Hadha firaqu baini wa bainik, saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra, nitakueleza yale ambayo hukuweza kusubiri, nitakueleza yote. Nilipotoboa jahazi sababu, nilipomua yule kijana sababu, na nilipokuambia tujenge ukuta sababu ni nini. Sasa kitu gani tulichokuwa tukitafuta hapa sisi? Tutafuta kwamba Qur'ani imelielezea jambo hilo kwamba ni wajibu wetu kupeana nini? Kupeana udhuru. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia yeye amethibitisha kwamba tutakaniwa tupeane udhuru. Nenda ukasome tukio la Mtume na yule bwana ambaye akiitwa Habbar ibn al-Aswad aliyemuua binti ya Mtume Zainab. Bwana akiitwa Habbar ibn al-Aswad amemuua mtoto wa Mtume haswa Zainab bintu Muhammad, Zainab bintu Rasulillah, amemuua. Mtume akatoa oda, huyu bwana akipatikana basi lolote ni sawa. Bwana akatafuta namna, akatafuta namna mpaka akafika mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekimbia alikokimbia, kisha mwisho akaona mimi nakimbizwa na nini? Mbona nisirudi kwa Mtume Muhammad nikaenda nikajieleza? Na si Muislamu wakati mtu amekuulia binti yako, hatuzungumzii kwamba ameua binti ya jirani, binti yako mwenyewe kabisa, alafu amesimama mbele ya Mtume, maneno alioanza nayo alianza assalamu alaika ya nabii Allah, amani iwe juu yako ewe mtume wa Allah. Na mtume yamsikiza, asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kitu cha pili baada ya kumsalimia mtume akafuatisha kupiga shahada. Sikiza uzuri. Baada ya kupiga shahada akaanza kusema walaqad harabtu minka fil bilad, wallahi nilikuwa na kukimbia, naenda mji huu naenda mji ule. Wa aradtu lahaqa bil aajim, mpaka nikafikiria kwenda kwenye miji ya wasokuwa Waarabu nikakae huko na kukimbia wewe Mtume Muhammad mmoja tu. Thumma dhakartu aidatak wasilatak wa safhaka mimman jahila alaik, nikakumbuka jinsi ulivyo mtu mzuri, unavyounga watu, namna ambavyo wawasamehe mimman amman jahila alaik, mtu ambaye alikuwa akikukosea wewe. Nikapiga mahesabu Mtume Muhammad tabia zake alivyo, Mtume Muhammad namna anavyosamehe, namna alivyomkarimu. Nikapiga mahesabu, asema na huko zamani tulikuwa watu washirikina tukiabudu masanamu, fahadana Allahu bik, Mungu ametuongoza kupitia wewe. Amwambia Mtume fasfah anni, na kuomba unisamehe. Fasfah anni, nisamehe. Wa amma kana yablughuka anni, na unisamehe habari zote ulizokuwa ukizisikia za kunihusu mimi. Fa inni, mimi Habbar niliyeua binti yako mimi, muqirrun bisui fi'li, nakiri nilikuwa na vitendo vibaya. Mu'tarifun bidhambi, nakubali mimi ni mtu nimefanya madhambi. Amuomba Mtumi, nisamehe ya Rasulullah kwa kosa nililolifanya. Mimi sisemi kwanza tumzungumze Mtumi hapa, bila shaka tushajua Mtume alimsamehe, sio? Nasema iwe mimi na wewe, angesalimia na baada ya salamu angesema neno la pili, wewe wa binti yangu ujue, alafu tena nikae na kusikiza. Lakini Mtume atuelekeza nini? Udhuru upo, udhuru upo, sikize kwanza, labda kuna kitu muhimu ambacho wewe wafaa ukijue na huwezi kukijua mpaka ufanye nini kwanza? Umsikize Mtume. Baada ya kumsikiza bwana yote aliyoyasema, Mtume pale pale akamwambia qad afautu anka, nimeshakusamehe. Hapo hapo, hakuna cha angoja kwanza, hebu subiri subiri kidogo, eti moja kwa moja Mtume ambia nimekusamehe. Kisha akamwambia Waqad ahsana Allahu ilaika haithu hadaka ila alislam, mshukuru Mungu amekutendea wema kwa kukujalia ukaingia katika hii dini ya Uislamu. Walislamu yajubu ma qablahu, na Uislamu huwa wafuta yote mtu aliyoyafanya nyuma yote. Siku ukiwa Muislamu wewe amefutwa yote, ni sana mtoto aliozaliwa leo. Kwa hiyo na mimi nimekusamehe. Moja kwa moja Mtume akamkubalia udhuru wake, akamsamehe bila tatizo lolote. Hivi ndivyo dini inavyotuelekeza. Ndugu zangu Waislamu, katika dakika chache sasa ambazo zimebakia, nikamilishe khutba yangu hii ya Kiswahili kwa maneno ambayo ndiyo muhimu katika hii mada yetu na ndiyo kichwa cha maudhui yetu. Ikiwa dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo yakubali udhuru kama tulivyoeleza, hatuna haja ya kurejelea. Je, ni kila udhuru? Ni kila udhuru ambao wewe uona umeukubali na Mwenyezi Mungu nao udhuru pia ataukubali? Kwa sababu mwanadamu ni hodari sana wa kutengeneza nyudhuru. Mwenyezi Mungu ametuambia, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Mwanadamu hodari wa kutoa nyudhuru, lakini mwenyewe kwenye moyo ajijua, mimi pale ninasema sikufanya, ama nilisema hiyo siku sikwenda, nilikuwa mgonjwa, lakini ajijua moyoni sikuwa mgonjwa, ajijua. Lakini kwa kutoa udhuru tu, oho, Mwenyezi Mungu ametuambia hilo katika Qur'an. Je, ni kila udhuru utakubaliwa? La, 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 si kila udhuru utakubaliwa. Kuna nyudhuru Mwenyezi Mungu atazikataa na wale waliokwenda nazo watarejeshwa. Mwenyezi Mungu atuambia, wala yu'dhanu lahum fayatadhirun, watu wengine hata hawatopewa nafasi ya kutoa udhuru, hawapewi, kwa sababu nyudhuru zao ni nyudhuru ambazo hazikubaliwi. Na katika nyudhuru ambazo wewe ukizitengeza ukaona hapa nina bonge la udhuru, utakuwa unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nilikuwa hivi na hivi na hivi, na Mwenyezi Mungu hatakukubalia. Ni udhuru katika kuacha sala, kutengeneza nyudhuru za ili usiswali. Wajua bana, kazi tafanyaje bana, kazi. Udhuru huo hakuna. Lakini sikupenda kwangu mimi nilikuwa kidogo. Hakuna udhuru wa kuacha swala. Sizungumzii kuchelewesha kwamba badala ya kuiswali saa hii nitaiswali baadaye, hichi ni kitu chingine. Nazungumzia udhuru wa nini? Kuacha, yani ile swala ya dhuhuri ikupite usiswali kabisa, ile swala ya alasiri ikupite usiswali kabisa. Wewe watafuta nafasi za kuacha kuswali, wajitengenezea vitu kwenye ubongo, wajiambia Mwenyezi Mungu mwenyewe waona, Mwenyezi Mungu mwenyewe wajua. Aona kweli, ajua kweli, na hata kukubalia. Swala haiachwi, swala haina udhuru wa kuacha. Hata uwe mgonjwa vipi, pia umetakaniwa uswali. Ikiwa huwezi kusimama keti, huwezi kuketi lala, swali hata kwa ishara, swali hata kwa ishara ya macho au nyusi, lakini lazima ufanye nini? Lazima uswali. Hakuna udhuru wa kwamba mimi siswali alafu sio kama Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nilikuwa niko barabarani wakati ule, ilikuwa mimi ndo driver. Sasa ningelisema kwenye ile basi naisimamisha, alafu wajua kazi. Hakuna udhuru wa kuacha nini swala. Sizungumzii kuchelewesha, nazungumzia nini hiyo? Kuacha swala. Hakuna udhuru wa kuacha swala, na yoyote anayejitengenezea akadhania atakubaliwa na Allah, haendi kukubaliwa udhuru kama huo, sababu hakuna udhuru kuacha swala. Jambo la pili ambalo halina udhuru na huwezi kukubaliwa na Allah ni udhuru katika kwenda kufanya machafu. Udhuru wa kwenda kufanya nini hayo machafu? Wajua ilikuwa ninashikika ninabanika, sasa ilikuwa ni lazima ile siku mpite naye. Wajua sasa ilikuwa, wajua ilikuwa, wajua hakuna, wajua ilikuwa. Kama ilikuwa ni sana ungemuoa. Baada ya kumuoa utaulizwa tena. Lakini udhuru wa kwamba nilikuwa ninashikika, alikuwa sijui nifanye nini, ilikuwa hakuna udhuru wa kwenda kufanya machafu. Na yule anayetengeza udhuru, kwamba kupitia udhuru huu Mwenyezi Mungu mimi atakwenda kunikubalia. Hautokubaliwa na Allah udhuru uliokwenda kuweka eti huo ndio uliokuhalalishia wewe kufanya nini hayo, fanya machafu. Udhuru huo hautokwenda kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo hakuna udhuru utakaokwenda kukubaliwa wa mtu kuwa mchawi, kuwa mganga, kuwa mwanga. Hakuna namna ya kwamba mimi nitakwenda mbele ya Allah alafu nikamwambia ya Rabbi, nilikuwa nataka nifanye testing 1 2 3 ya kuruka angani, nione ukiruka angani akaaje, ningeweza vipi kuruka angani bila kujoin group? Hakuna. Hakuna udhuru utakaokubaliwa kabisa kwamba mimi ilibidi nije kwenye uchawi ili kwa sababu, ilibidi nije kwenye uganga ili kwa sababu, ilibidi nije kwenye uwanga ili kwa sababu. Hakuna udhuru utakaokwenda kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala uliokupelekea wewe ukaingia huko. Umeingia kwa sababu gani? Umeingia ili upate nini? Ili ufanye nini? Ule udhuru unautengeza hivi sasa, halafu ukaufikiria ukajiambia bonge la sababu ili nitakumwambia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, haikubaliwi na Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Kama ambavyo haikubaliwi udhuru wa mtu kulewa, mtu kutumia kilevi cha aina yoyote, kwamba nilitumia lakini unajua kidogo jichangamsha, unajua kulingana na pale singeweza kuingia macho makavu, ilikuwa lazima kidogo niguse. Hakuna udhuru wa kugusa, hakuna udhuru wa kutumia kilevi, hakuna udhuru wa kuibadilisha akili yako nzima uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyudhuru mfano wa hizi haziendi kukubaliwa. Udhuru sijui wa kula riba, udhuru sijui wa kusema urongo, udhuru katika kuchukua hongo, udhuru, yani hizi zote watengeneza, ajiambia Allah atanielewa, unajua hii situation iliyo Kenya bana, Kenya. Hakuna udhuru utakaokubaliwa katika hizi tulizotaja na mfano wa hizi. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, dini yetu udhuru yakubali, lakini tumesema si kila udhuru ambao utakubaliwa, na mfano wa hizi tulizozitaja haziendi kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.